Shida watakao kuwa naipata ni umwamba wa kudhani kwa vile wamesoma. Sasa mimi nimesoma degree bwana, afu ananiambia nikalime. Sasa hiyo hujasoma sasa hapo. Ukianza kuyatazama hivi hujasoma. Nenda Marekani, nenda Uingereza pale, nenda Ujerumani, wasomi wakubwa ndio wakulima wazuri, ndio farmers sasa wale, na degree yake mgongoni. Nimekwenda Uingereza pale tamani, nikamwambia mimi nataka niende rural nikaone watu wanaishi namna gani. Wakaniandalia trip, nikaenda rural 2 hours tume drive. Nikaenda kwenye setting ya vijiji, nikawatembelea baadhi ya wakulima, hakuna mbumbumbu hata mmoja. Na nilikuwa na interest kubwa sana. Hey, you seem to have gone to school. I said, yes, I've got 2 degrees. Na 2 degrees afika unafuga ng'ombe. So yes. What are you looking for? It's money. It's money. Not the degree. Degree is a paper. Nikamwambia basi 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 basi. Nikaona umeshaniamsha vizuri sana. Ananiambia degree ile ni cheti tu. Pesa unaweza ukaipata kupitia cheti hicho, lakini ukikosa huko usinungunike, sababu na elimu, tumia elimu hiyo kufanya kazi ambayo inawiana na ulichosoma. Umeona Marekani pale Iowa State. Mpaka nikasema kweli tuna safari ndefu, lakini tunaweza tukaifupisha. Na kule nilikwenda kutembelea mashamba ya watu hivi hivi, ila wao wale sasa fujo ile, si? Maana Iowa ile inalishwa na asilimia 10 ya watu, na kila mmoja pale, mmoja nimemchokoza pale, naambia I'm just a small farmer, I've got just about 10,000 hectares. Yani huyo small farmer, sio heka, hectares. Nikamwambia ndio mkulima mdogo hectares 10,000. Nikamwambia haya bwana, kila la heri. Analima pale vizuri, nikuta anavuna mahindi pale kwa combine harvester, amepiga na tai, maana ile combine harvester ni hizi computerized. Yeye ana set tu hivi, anasema okay, akaniambia let's go, let's go and see. Basi bonyeza kabata pale, tukatoka pale na raha zetu, linajiendesha lenyewe. Inafika kwenye kona alivyo seti, likapiga kona lenyewe, linakata mahindi yale, mabua yanatupwa huku nini huku, yale magunzi gunzi yote yanachakacha tupwa huko, chakula cha ng'ombe. Nikarudi tena penye kichwa, akaniambia you want to try again? Nikamwambia no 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 no, huku tena ni kudharauliana, huku mimi sitaki. Kwa hiyo pole pole vijana watatoka, lakini inabidi leadership nao vile vile tuone namna ya kusaidia. Kwa Peter wewe kazana tu. Kuna wakati tulikuwa tunafikiria hata benki ya vijana hivi, lakini ikaendaenda, lakini halikumaterialize. Na hoja ilikuwa ni kwamba vijana watafuja hela tu, watajua benki yao, kwa hiyo wanachota tu. Nikamwambia hapana, mnaweka mfumo imara tu, itawezekana tu. No. Sasa kama akina mama walikuwa na benki yao, ingawa sijui kama ipo, mama bado ipo eh? Maana mlikuwa na benki tukaisupport kweli kweli, lakini naona si imekwenda wapi. Lakini walimu wana benki na naona inakwenda vizuri, ila na wenyewe bado management haijawa nzuri sana. Kwa hiyo siku moja itabidi na vijana wafikirie their own bank. Na mko wengi. Hata mkiweka mtaji tu wa shilingi milioni 1 moja pale, itakuwa benki tosha kabisa.